Watu 4 wamefariki dunia na wengine 132 kujeruhiwa baada ya treni ya abiria iliyokuwa ikitokea mkoa wa Kigoma kuelekea mkoani Tabora mpaka Dar es Salaam kuanguka katika eneo la Kata ya Malolo iliyopo katika manispaa ya Tabora. Kupitia taarifa iliyotolewa na mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano wa shirika la reli Tanzania, Jamila Mbaruk, amesema kuwa ajali hiyo imetokea leo Jumatano Juni 22, 2022 majira ya saa 5 asubuhi, ambapo treni hiyo yenye namba Y14 yenye injini namba 9019 ikiwa na behewa 8 zilizobeba abiria 930, ambapo ilipofika eneo la Malolo kilomita 10 kutoka stesheni ya Tabora, behewa 5 za abiria daraja la tatu, behewa moja la vifurushi, behewa moja la huduma ya chakula na vinywaji na behewa la breki zilianguka na kusababisha ajali. Bi Jamila amesema ajali hiyo imesababisha vifo 4 wakiwemo watoto wawili, wa kike mwenye umri wa miaka 5 na wa kiume mwenye miezi 4 na watu wazima wawili, mwanaume na mwanamke, na majeruhi 132 ambapo tayari wamepelekwa katika hospitali ya mkoa Kitete Tabora kwa ajili ya matibabu na wanaendelea vizuri. Amesema shirika linaendelea na zoezi la kuwasafirisha manusura wa ajali kutoka Tabora ili kuendelea na safari ya kuelekea Dar es Salaam, huku likiendelea kufuatilia kwa karibu kufahamu chanzo cha ajali ili kuchukua hatua. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Global TV Online. Tufuatilie Global TV.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit, na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.